Now, for the last 16 years, Stanley Kamau of Ahadi Kenya made it his core business to eradicate one of the most traumatic, economically disempowering, and sometimes deadly pests to ever attack humankind, jiggers. The war against jiggers is almost coming to an end, and future generations may not know what it meant to be jigger infested. But Kamau is putting together a museum for posterity's sake. Our Swahili desk producer, Lofty Matambo, met Kamau in the museum in Murang'a, at the museum in Murang'a County, and began by asking him about the status of his self-declared war against jiggers.
The way we are going now, for the last 16 years, we have eradicated jiggers by almost now 80%. And we have been able to partner. Tumeshikana na county governments zote, tumeshikana na washikadau wote, Ministry of Education. Kwa hivyo ni kampeni moja naona kama inaenda ikiisha. Lakini swali yangu ni moja, watoto wetu ama wajukuu wetu watajuaje kulikuwa na funza miaka iliyopita? So nikafikiria ni muhimu niweke hii museum hapa. Hii museum kama ni hii nyumba itakuwa inaelezea watoto wetu ama wajukuu wetu vile watu walikuwa wanakaa katika nchi yetu.
Walikuwa wanakaaje?
Walikuwa wanakaaje? Walikuwa na uchafu, walikuwa na umaskini mingi. Unaona hizi vitu za umaskini, walikuwa wanakaa nyumba zingine.
Manake hii ni taa ya kibatari hii.
Hii ni taa ya kibatari. Kuna vitu mingi sana.
Alafu na chondo, mahindi,
Hii ni chondo, kuna mahindi watu walikuwa wanaweka kwa manyumba zao, kwa sababu lazima wajue vile watu wazazi wao walikuwa wanakaa.
dirisha, kadirisha ni kaina hii.
Kadirisha kalikuwa aina hiyo. Ule mtu alikuwa na bahati kuwa na dirisha, lakini wengi hawana hata dirisha.
Na naona pia kuna mahindi yanalewalewa labda ya kugalani,
Kuna mahindi, hii mahindi watu wakivuna mahindi walikuwa wanakaushia mahindi zao katika wanahang katika nyumba zao. Kwa hivyo hii itakuwa na nyungu ya kupikia, walikuwa wanapika na kuni, kuna mawe tatu, kuna hii unaona hii ni kale inaitwa jongwa.
kile kiti cha miguu mitatu.
Hizi miguu matatu, walikuwa wanatumia vitu kama hizi. So watu walikuwa wanajua, watu walikuwa na funza, hawakuwa wanakaa katika nyumba ya mawe, walikuwa wanakaa kwa umaskini.
Kwa hivyo hapa kunaonyesha chimbuko la funza.
Funza. Kwa nini watu wanatoka hapa sasa?
Funza wanatoka hapa.
Kwa sababu they thrive very well katika organic matter. Ile mchanga kidogo kidogo, red soil ndio inakuanga inaleta funza sana. Kutoka hapa watakuwa nauliza swali lingine. Funza ilikuwa ina, or where did the jiggers attack? So tutakuwa naelezea jiggers zilikuwa zina attack. Hii ni the heel ya kisigino.
Kisigino.
Ile ni jiggers imetoka kwa mguu.
Si manake mtu anaweza fikiria ni kama punje ya hindi.
Yeah. Hii ni free causing jiggers. Na ukiangalia hii kinyumba ndio ile picha tumepiga kwa nyumba zile haswa siko.
Sasa ndo nyumba halisi ile pale juu.
Ile ndio nyumba halisi. Watu wali
So that is a real makeshift.
Yeah, that's a true house where people who had jiggers used to live in before we constructed their homes. Sasa utaona jiggers zina attack knees, miguu zote, yeah? Zina attach kila pahali. Unaona mikono, watu inaleta hata ulemavu. Yeah. So ile swali lingine watu watakuwa wanajiuliza, watu kama wamekurwa namna hii, watu wamefahamiwa namna hii na funza, ni nini tulifanya juu funza tuwe able to eradicate funza? Nitakuwa nawaleta hapa. Nawaambia kitu ya kwanza, tulikuwa tuna educate watu mambo ya funza darasani.
Darasani
This is our social workers. We are holding forums for social workers. Tunawapatia viatu. Na hizi viatu ukiangalia for now, for the last 16 years, we have been able to donate and distribute more than 8.5 million shoes to school-going children in this country. Tunaonyesha watu how to wash, how to do cleaning and how to have proper sanitation. Hiyo ni picha nyingine unaona hapo. Hii funza ndio iweze kutoka kwa nyumba, lazima tungefanya kitu tunaita fumigation. So tunapuliza mandawa kwa manyumba.
mnapuliza dawa,
Eh? Alafu watu wale wako na umaskini mingi sana ndio wanakuliwa na funza. Unaona kama picha kama hii, hii ni chakula tunapelekea watu. Hii ilikuwa Turkana. Pahali watu wako na njaa mingi sana na hawana chakula. So hii ni, all these are the interventions. Ukiangalia kitu kama hii, hii ni ambulance mashinani. Hii ambulance mashinani kazi yake ilikuwa ya kupeleka watu wale wamekuliwa na funza mpaka wamekuwa walemavu kwa hospitali. Another thing tumefanya ni kufungua Ahadi Kenya Help Centers. Hizi nazo zinasaidia sana watu wale wako na funza. Hapa ndio watu social workers, kila mtu volunteers wanaendea mandawa. We do a lot of rescue. Tuna rescue watu wale wako na jiggers, tunawapeleka hospitali.
huwezi enda shambani, huwezi enda sokoni.
So this vicious cycle of poverty must be eradicated for us to be able to eradicate jiggers. Ukikuja hapa ukiwa na kuku zako, ukikuwa na mayai yako, uuze mayai yako.
Economic empowerment.
Hii mambo ya kupatiwa beseni inaisha.
Inaisha.
Mambo ya kupatiwa kiatu imeisha. Na hapa ndio tunasema this is the most important project for us.
Aha.
Hii activities ndizo watu wanaangalia zote zile tunafanya, na watu wajikuwa na economically empowered, mambo ya funza tutakuwa tume eradicate. So if you look at this, this is a wall of fame, a press corner where everybody who has gotten involved in the Jiggers campaign is here, and they'll be able to tell about the success of this campaign.
So this is like a press corner is here.
What you have not seen here is that we have another corner. These are pros.
And then they are against.
The people who fought and they wrote articles and they called press conferences to say how this campaign is not going to work, why this campaign is an embarrassment to this republic. All of them plus videos, everything is going to be there.
Na hivi vita daktari si vya Murang'a peke yake, naona families in Siaya struggle with deadly jigger infestation.
Actually, this corner covers all the counties. There is a Siaya, there is Nyamira, there is Marsabit, there is everywhere.
Naam, mwisho kabisa daktari, manake nakumbuka umenigusia kwamba hapo utakuwa unaweka aina za funza kutoka labda kaunti zote na labda si hizi ndoo ndo za funza ama watakuwa unawaweka wapi?
Kuna funza, sio hizi. Ziko kwa ofisi yangu, lakini nimeweka funza, nimeweka zile freeze kwa macontainer. Sasa hapa katikati utakuwa unajiangalia wewe mwenyewe, unaona funza ilikuwa inakaa namna gani na kuonyesha kama ni hizi freeze, they are microscopic. Utakuwa na microscope hapa, utakuwa unaangalia, unaona hiyo free vile inakaa. Unaona kila kitu kiroboto.
Kiroboto kile.
Then tuko na machine ya kuonyesha how the jigger moves inside the body. Itakuwa hapa, utakuwa unaangalia vile ilikuwa ina move. Why do people feel pain? And then we are going to have a record. Why do people who have jiggers look retarded?
Hapa tumalizie hapa alafu tuende kwa wale walioana.
Yeah. Hapa sasa, hii hapa ndio nimekuambia hii kona ndio italeta hizo magazeti zote zitawekwa hapa. Zile za from 2007 up to date.
Kwa hivyo pale ni picha za magazeti, hapa ni magazeti yenyewe.
Hapa ni magazeti, ukitaka kusoma all the literature, zile all the publications zote zitakuwa zimewekwa hapa.
Aha.
Na hii kona hii kutakuwa na vifaa zote. Ukitaka kujua tulikuwa tunatumia nini kutoa jiggers, unakuja kwa hii kona, unajua tulitumia potassium permanganate, tulitumia pin, tulitumia sabuni, tulitumia petroleum jelly, zote na literature yake itakuwa hapo kwa hiyo kona.
Hapa chini naona kuna chemba hizi. Hizi chemba za nini chini?
Kutakuwa na paintings ya wale watu wamesaidia sana katika hii funza, na kutakuwa na quotes zao. Yeah.
Hapa historia ni gani?
Kabla niende hapa, hii picha iko hapa itakurudisha, it will bring you back to here. If you look at this child who has been infested with jiggers, both her feet and her knees, if you look at him, he is the same boy here playing football. So hii wall itakuwa inakupatia the success story before and after.
Before and after. Kwa hivyo hawa maharusi hawa, mabi na bwa harusi hawa wote walikuwa wanafunza hawa.
Walikuwa na hao watu walikuwa nafunza hao sasa, alafu tukawachukua pamoja, tukawapatia madizi, tukawapatia ng'ombe, tukawapatia kuku. Sasa hawa ni watu wameendelea na maisha yao.
Now, this is where it started and this is where I will end it, from the horse's mouth. He is optimistic that in the next 3 years, no Kenyan will ever operate in such an environment that will warrant jigger infestation. From the Jiggers Museum in the county of Murang'a, I am Lofty Matambo.